Ujuzi ndio kitu pekee ambacho kitakutenga na asilimia 99 ya watu wote. Shida ni kwamba watu wengi hawajui ujuzi sahihi wa kujifunza kwa wakati sahihi. Nimekusogezea ujuzi 22 ambao ni wa muhimu sana kujifunza kabla hujafikisha miaka 30. Ninaamini ukiishi ujuzi huu kwa asilimia 50 tu utakuwa umebadili maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Endelea kuitizama video hii mpaka mwisho kwa sababu sitakuacha bure bure. Kama kawaida nitakuacha na bonus ambayo ni ya muhimu sana kuweza kuanza kuifanyia kazi leo hii na ianze kuwa sehemu ya kubadilisha maisha yako. Ujuzi wa kwanza ni ujuzi wa kuuza. Popote pale ulipo, jifunze kuuza. Ni mtu wa huduma, ni mtu wa bidhaa, unafanya kazi, chochote unachokifanya, jifunze kuuza, kwa sababu kama binadamu ni aidha unauza ama unauziwa. Grant Cardone amewahi kuandika kitabu ambacho kinasema Sell or Be Sold. Manake ni whether unauza ama unauziwa. You are either selling or being sold. Kila unapokuwa. Kwa hiyo ni lazima kujifunza ujuzi wa kuuza, ni muhimu kweli kweli kwa ajili ya maisha yako. Ujuzi wa pili ni uwezo wa kugeuza changamoto kuwa fursa. Watu wengi wakipata changamoto huwa wanambwela, wanayumba, wanapoteza matumaini, lakini ukweli ni kwamba kwenye maisha changamoto zinakuwa nyingi, na kwenye changamoto ndio kuna fursa. Pale ambapo watu wanapiga piga kelele ndio sehemu ya kwenda kuinvest, kujifunza tatizo na kuweza kuwatafutia solution, manake ndio sehemu ya fursa. Kwa hiyo jicho la kuweza kubadili changamoto kwa fursa ni ujuzi wa muhimu sana. Ujuzi mwingine ni uwezo wa kuona fursa wasipoona wengine. Unakuwa na jicho la tatu. Sio kila mtu anaweza kuona fursa. Jifunze sana kuweza kuwa na jicho la kiuzalishaji kila unapokuwa uko kwenye mgahawa, uko sokoni, unatembea, umesafiri sehemu mpya. Jifunze kuwa na jicho la kiuzalishaji la kuweza kuona mambo wasiona watu wengine, kuona fursa pasipokuwa na fursa, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuongezea maarifa, lakini zaidi na zaidi fursa za kuweza kubadilisha maisha yako. Ujuzi wa nne ni uwezo wa kuweza kushawishi watu. Jifunze ushawishi, ni ujuzi wa muhimu sana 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 kwenye maisha. Huwa tunachukulia poa tu kwa sababu ni kitu cha kawaida kuweza kukiona kama ni kitu cha kawaida, lakini kwenye maisha unapokuwa na marafiki kuna ushawishi, unapokuwa na familia kuna ushawishi, kwenye wateja kuna ushawishi, unapokuwa na mentors una ushawishi. Maanake hakuna kitu ambacho unakifanya technically kwenye maisha bila kuwa na sehemu ya ushawishi. Usipokuwa na ushawishi hakuna kitu ambacho kinaenda vizuri. Maanake the more unakuwa vizuri katika kupambana kuweza kushawishi watu wa upande wako, ndivyo unavyoongeza odds zako za kuweza kufanikiwa. Jifunze ushawishi. Ujuzi wa tano ni uwezo wa kudhibiti hisia zako. Dhibiti hisia zako. Mtu anayetawaliwa na hisia ni mtu dhaifu. Mtu anayeambiwa maneno akavunjwa moyo na kuharibiwa hisia zake ni mtu dhaifu kweli. Mtu ambaye hawezi kutumia facts, kutumia logic, rational thinking, mtu ambaye ni mripuko wa hisia tu, akisikia tu kaneno ameripuka, ni mtu dhaifu sana. Ndio maana hata kwenye maisha ni rahisi watu kukutumia advantage. Watu watakuprovoke, wanajua utaharibu. Hata kwenye mpira angalia wachezaji ambao ni watu wa mihemko, watu wa hisia hisia sana, ni watu ambao wanapewa kadi nyekundu sana, kwa sababu watu wataenda kuwachokoza tu, wanajua mwisho wa siku watareact ili wapewe kadi. Kwa hivyo the more unakuwa mtulivu wa kihisia, unatumia logic, sio mtu wa kuendeshwa na hisia, inakurahisisha sana kuweza kuwa na maamuzi sahihi na mtu ambaye haubahatishi bahatishi. Kwa hiyo learn how to be rational. Usiwe mtu wa kutumia tumia hisia, kwa sababu watu watakutake for granted na watakutumia vibaya, kwa sababu wanajua kuna sehemu wakikustua tu hisia zako zitapanda na utakuwa umeharibu. Usiruhusu watu watumie huo udhaifu wako. Ujuzi mwingine ni uwezo wa kusoma, kuelewa na kukariri. Kwa bahati mbaya, wengi huwa wanaenda lile la mwishoni. Watu wanaenda kwenye kukariri, memorize kitu kinakaa hapa. Ujuzi adimu kabisa ambao unatakiwa kujifunza.
Ni kuelewa. Unasoma kitu, unakielewa, kinakaa kichwani, unakikariri. Unapomfundisha mtu unakuwa umekielewa kindakindaki. Huu ni ujuzi wa muhimu sana kuwa nao. Watu wamekuwa ni wakukariri kariri tu. Hey, kitu gani? Ukiuliza mifano hamna, ukiuliza kwa nini hamna. Kwa sababu ukikariri unakuwa katika surface level, huwezi kuwa deep, huwezi kueleza kwa nini, huwezi kueleza asili, huwezi kueleza kwa nini hicho kitu kiko hivyo. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kwa hiyo ili kuweza kuwa ni mtu mwenye fikra pana, lazima kujifunza kuwa na uwezo wa kujifunza kusoma, kuelewa vitu kindakindaki na vitu kukaa kichwani. Kujiamini ni ujuzi mwingine wa muhimu sana, kwa sababu kujiamini kwako ndiko kunaleta fursa kwenye maisha yako. Kujiamini kwako ndiko watu wengine wanaokuzunguka kinawaambia kwamba huyu ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi, huyu ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye biashara, huyu ndio mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta. Kwa sababu unaweza kuwa mzuri sana kwenye kitu unachokifanya, unaweza kuwa na ujuzi mkubwa kwenye nishi yako, unaweza kuwa na talanta ya hali ya juu, lakini kama kujiamini kwako hakutoshi, maana yake unapunguza level yako ya kuweza kutoboa na kufanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye jambo unalofanya kuwa na level ya kujiamini. Jiamini kama matapeli ambavyo huwa wanakuwa kazini. Unaona matapeli wanakupigia simu wale, halo, tapeli anakupigia, hey, halo vipi, uko unaendeleaje bwana, nimetuma pesa kwa bahati mbaya hapo, ni guts hizo. Imagine mtu unajua hujamtumia pesa, tunaambia umemtumia pesa kwa bahati mbaya. Hiyo ni level kubwa sana ya kujiamini. Na unapokuwa unafanya mambo yako, jitahidi kujiamini kwa kiwango kikubwa, kwa sababu inaongeza kitu kwenye maisha yako. Unaofanya nao kazi, unapokuwa unajiamini inakuwa ni jambo jema sana na inakurahisishia kuweza kupata kile ambacho kiko mezani, simply because level yako ya confidence iko juu zaidi. Ujuzi wa nane ni uwezo wa kuondoka pale inaposhindikana. Watu wengi huwa wanakwama kwenye jambo, iwe ni kazi, iwe ni fursa, iwe ni biashara, iwe ni mapenzi. Jambo likishindikana, move on, ondoka, endelea maisha yako. Huwezi kuforce vitu, huwezi kubadilisha uhalisia wa mambo. Vitu vikishabadilika, mambo yakienda zigzag, just move on, maisha yaendelee. Huu ni ujuzi wa muhimu sana, kwa sababu kuna wakati vitu vinatokea ili kuweza kukubadilishia maisha. Kuna watu wataondoka kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa. Kuna fursa zitaondoka kwenye maisha yako ili uweze kupata fursa njema zaidi. Kuna milango itajifunga kwenye maisha yako ili milango yenye baraka zaidi iendelee kufunguka. Kwa hiyo usipoteze muda kung'ang'ania vitu ambavyo vimeshindikana. Jambo likishindikana, sepa na usirudi nyuma. Usiwe na moyo wa majuto na moyo mgumu. Ndio maana watu wanajinyonga na mapenzi, watu wanateseka na mapenzi simply because hawataki kukubali ukweli, hawakubali uhalisia wa mambo. Jambo likishindikana, jifunze kusepa na kutokuangalia nyuma. Ujuzi wa 10 ni uwezo wa kuzungumza mbele ya watu. Watu wengine wanasema about public speaking, vyovyote vile, lakini jifunze namna ya kuweza kuzungumza mbele ya watu, kuwasilisha jambo lako, kuuza, kupitch, chochote kile. Nikutana na tweet moja hapo juzi, kijana mmoja anasema atumie dawa gani kwa sababu ni mwoga kweli kuzungumza mbele ya watu. Na mimi nanikumbusha darasani kuna watu ambao ukiwaambia wa present hoja darasani hawawezi kabisa kuzungumza, yani kutamka neno, yani anasahau kabisa namna ya kuzungumza ukimwambia azungumze mbele ya watu. Kwa hiyo jifunze namna ya kuweza kuwasiliana vizuri, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakurahisishia maisha, kwa sababu kujifunza kuzungumza na watu ndio unatengeneza marafiki, unaongeza fursa, unapanua wigo. Kama tunavyowasiliana hapa kwa njia hii ya video ni namna nyingine ya kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo kadri unavyokuwa mzuri katika kuwasiliana ndivyo unaongeza level yako ya kuweza kuongeza thamani, lakini vile vile kufanikiwa, kwa sababu ndivyo unatengeneza marafiki, wateja na fursa zaidi. Jifunze kuwasiliana na kuzungumza mbele ya watu. Ujuzi mwingine ni uwezo wa kufanya jambo peke yako bila msaada wa watu wengine. It's interesting kwamba kuna watu ambao hawawezi kukaa peke yao. Kuna watu ambao hawawezi kufanya jambo bila kuzungumza kwa watu. Kuna watu hawawezi kufanya jambo kimya kimya. Moja ya ujuzi wa muhimu sana ni kujifunza kufanya jambo peke yako vile inavyostahili. Kuna wakati tunashirikiana na watu, ni jambo jema kushirikiana na watu, lakini lazima huwe na huo uwezo wa kufanya kitu pale ambapo unataka kufanya mwenyewe. Something interesting ambayo nimebaini, unapokuwa na jambo zuri unataka kulifanya, right away unapoamua kulizungumza kwa watu, unapolisema kwamba nataka kufanya kitu hiki, kuna nguvu fulani ya kulifanya hilo jambo inashuka chini.
Ari, momentum inashuka chini kabisa, unaanza kuona unakuwa mvivu mvivu kufanya hilo jambo. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuweza kufanya vitu vyako mwenyewe, watu waone matokeo. Fanya jambo kimya kimya, watu waone matokeo. Sio kila kitu nakisema tu, kwa sababu nguvu ya kuweza kufanya jambo ukiwa mwenyewe inaweza kukuongezea uwezo wako wa kulipigania hilo jambo ili kuonyesha matokeo yake mbele ya watu kwamba I am capable of doing this. Kwa hiyo jifunze uwezo wa kukaa peke yako, kufanya vitu vyako pale ambapo inapobidi. Ni ujuzi wa muhimu kweli kuweza kuwa nao. Namba 12 ni uwezo wa kutawala akili na hisia zako. Jifunze sana kutawala akili na hisia zako, Mawazo yako, akili zako. Mwanadamu ameumbwa kuweza kutawala akili yake. Unaporuhusu akili yako ikutawale, unakuwa mtumwa wa akili yako mwenyewe. Unakuwa mtumwa ndani ya kichwa chako mwenyewe. Na kwa bahati mbaya, hakuna utumwa mbaya kama mtumwa wa akili yako. Akili itakupelekesha, utafikiria vitu vibaya, huwezi kuwa constructive, utakuwa depressed, utakuwa na anxiety na kila aina ya ujinga ambao unaofikiria kwenye maisha yako, sababu tu umeshindwa kuitawala akili yako. Unatakiwa uwe na uwezo wa kuamua ufikirie nini, nini iwepo akilini mwako na nini ufanye wakati huo. Na hiyo utaweza kujifanikisha ukiwa unaishi wakati uliopo, ukiwa na mind living. Lakini kama umejaza stress, unawaza vitu ambavyo havijatokea, sasa itakuwaje kesho, fear for unknown imekutawala, unakuwa ni mtumwa kwenye akili zako mwenyewe. Ni ujuzi wa lazima kuweza kujifunza namna ya kutawala mawazo yako, kutawala hisia zako na kutawala akili ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia. Ukiweza kuitawala, unakuwa ni mtu wa kipekee kabisa kwenye maisha yako. Ujuzi mwingine ni uwezo wa kufanya kila siku bila kuchoka. Mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo. Consistency, consistency, consistency. Tofauti ya waliofanikiwa na wasiofanikiwa ipo kwenye mwendelezo. Hata uwe na kipaji kikubwa kiasi gani, hata uwe na talanta kubwa kiasi gani, huwezi kushindana na mtu ambaye anafanya kila siku. Huwezi kushindana na mtu ambaye hana kipaji lakini yeye asubuhi, mchana, jioni jambo lake ni hilo moja, anafanya kila siku, anajituma, anafanya, anafanya, anafanya. Huwezi kushindana na huyo mtu, eh? Ndio maana hata wachezaji mpira ambao wana kipaji kikubwa lakini hawana nidhamu, hawana mwendelezo, hawafanikiwi sana kwenye maisha. Tizama mtu kama Ronaldo, consistency ya hali ya juu sana. Piga mpira tangu akiwa kijana mdogo mpaka leo hii anakimbia miaka 40. Ni kwa sababu ya consistency na mwendelezo. Hicho ndio kitu ambacho kinakutenga na watu wa kawaida. Bila kujali level yako ya ujuzi, level yako ya kipaji, level yako ya talanta, hakikisha unawekeza kwenye jambo moja tu, kwenye ujuzi wa consistency, consistency, consistency. Mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo itakutofautisha na 98% ya competition. Namba 14 ni uwezo wa kujua namna ya kujifunza. Kuna ujuzi muhimu sana sasa hivi wa ku-unlearn, kujifunza kubadilisha yale ambayo ulifundishwa zamani. Kuna vitu vingi sana jamii imekufundisha kwamba ni sahihi, kumbe sio. Kuna vitu vingi sana ambavyo umelishwa huko mtaani kwamba ndivyo, kumbe sivyo. Nikupe mfano mdogo tu. Sukari ndio chanzo cha magonjwa mengi, lakini watu hawajui. Dawa nyingi za meno zimetiwa fluoride ambayo inaharibu meno, lakini watu hawajui na wanaambiwa kabisa kwenye matangazo, dawa hii ina fluoride itakusaidia kulinda meno. My friend, itakuharibia meno, itaenda kuharibu afya yako. Kama ni mwanaume itaenda kuharibu testosterone, kama ni mtoto itaenda kumharibu tangu angali mdogo. Lakini propaganda, vyombo vya habari vimekurisha haya mambo. Kila siku naangalia taarifa za habari zinakupandia vitu ambavyo havikusaidii kukujenga, vinakuharibu tu. Umefundishwa kwamba breakfast ni chakula cha muhimu zaidi cha siku. Kumbe sivyo. Breakfast ndio chakula hopeless, ni chakula ambacho hakina maana kabisa, kwa sababu asubuhi mwili wa mwanadamu unakuwa na nguvu ya kuweza kusustain kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu hatakiwi kabisa kula breakfast, ale mchana na kuendelea huku, bila miwili tu inatosha. Lakini ndivyo sivyo. Kwa hiyo umefundishwa mambo mengi ambayo sivyo. Kwa hiyo ujuzi wa kuweza kuyabadilisha haya ambao tunaita ni unlearning ni ujuzi wa muhimu sana kuweza kujifunza, kwa sababu ni wa muhimu sana kwenye kubadilisha maisha yako. Unlearn, unlearn, unlearn. Jifunze namna ya kujifunza kubadilisha misimamo na vitu ambavyo umefunzwa tangu ungali mdogo. Namba 15, uwezo wa kufanya jambo bila kujisikia. Utakuwa umenisikia vizuri. Sio ile mvua imenyesha da, Leo kamvua kananyesha hata siendi gym. Leo kamvua kananyesha siendi darasani. Jua kali sana leo sijisikii. Leo nimeamka nina uchovu uchovu, itabidi tu nilale. Unakuwa unaishi kwa hisia. Mtu ambaye anakuwa na level ya juu ya nidhamu ni yule ambaye haongozwi na hisia. Jua liwake, mvua inyeshe, lazima atekeleze wajibu wake. Na ndio maana tunasema mtu ambaye amevuka uwezo wa kuongozwa na hisia, ambaye atafanya wajibu wake 100% bila kujali anajisikiaje, ni mtu hatari sana. Jifunze sana huu ujuzi, kwa sababu ili uweze kuwa tofauti kabisa na asilimia kubwa ya binadamu, ni lazima kuwa na level ya juu ya kushinda hisia zako na kufanya unachotakiwa kufanya bila kuhisi ama bila kujisikia chochote kile. Whether umechoka, whether unajisikia vibaya, whether unajisikia dhaifu, whether una huzuni, bado utaenda gym, bado utaenda kusoma, bado utaenda kuongeza ujuzi, bado utashow up kwenye biashara yako. Hicho ndicho ambacho unakihitaji kama mwanadamu kuweza kufanikiwa. Namba 16 ni ujuzi wa kuandika kila siku. Kuandika ni miongoni mwa ujuzi ambao kila mtu anauhitaji. Unaweza usione kama unahitaji kuandika, lakini unahitaji kuandika malengo yako tena kwa mkono wako mwenyewe, kwa kalamu, andike kwenye karatasi, sio uandike kwenye simu ama kwenye laptop. Kila siku andika mawazo yako, share na watu, jifunze kuandika. Unapoandika ndipo unagundua ni kwa kiwango gani hujui vitu na kwa kiwango gani unajua vitu. Vitu gani huvijui utavijua pale unapoandika, kwa sababu unapoandika akili yako inafanya kazi, inachakata taarifa ambazo zipo kichwani na unaziweka katika maandishi. Kwa hiyo ni ujuzi ambao kila mtu anauhitaji kwa kiwango kikubwa sana. The more unaandika ndivyo unajifunza zaidi, na unapoandika ndiyo namna pekee ya kuweza kujifunza na kushare na watu wengine. Kwa hivyo, kwa sababu ili uwe na maana zaidi kwenye dunia hii ni lazima uwe unashare kile ambacho unakifahamu na watu wengine, na hapo ndipo unabadilisha maisha yako na ya watu wengine. Kwa hiyo ujuzi wa kuandika ni wa muhimu sana kwa ajili ya kujenga uwezo mkubwa na uwezo wa kuweza kubadili maisha ya watu wengine. Ujuzi mwingine ni uwezo wa kukosea, kuinuka na kuendelea. Watu wengi huwa wanakwama pale wanapoingia shimoni. Ni kawaida kibinadamu. As long as hujalala unachukua hatua, kuna vitu vingi tu vitakukwaza, kuna vitu vingi utakosea, kuna vitu vingi utafamba. Kwa hiyo ni lazima kujiokota, kujinyanyua na kuweza kupiga hatua, kwa sababu sio mwisho wa maisha. Kufeli sio mwisho wa maisha, ni lazima kuwa na uwezo wa kuweza kujipigania na kwenda mbele zaidi. Huu ni ujuzi wa muhimu kweli kuwa nao kwa ajili ya maendeleo yako. Lakini vile vile ujuzi mwingine wa muhimu ni kutokuwa na urahibu wowote. Kutokuwa urahibu wa kupenda soda, kupenda energy sijui, urahibu wa kushinda kwenye mitandao bila kuwa na maana yoyote, bila kufanya jambo lolote ambalo ni constructive. Kwa hiyo ni lazima kuavoid kuwa na urahibu wa vitu vidogo vidogo ambavyo vinakufanya unakuwa haufocus kwenye mambo yako ya msingi, unafocus kwenye mambo ambayo ni rahisi rahisi tu ambayo yanaleta raha nyepesi. Ujuzi wa kushinda urahibu ndio ujuzi wa muhimu zaidi. Bila kusahau urahibu mwingine ambao ni maarufu sana, si mambo ya kuangalia pornography, sijui kufanya masturbation, kufanya betting, yote hayo ni urahibu ambao unatakiwa ushinde kwa nguvu zako zote. Ujuzi mwingine ambao ni muhimu sana ni wa kujifunza afya yako na kushinda vishawishi ambavyo vinakuharibia afya yako. Pambana kwa kiwango kikubwa sana kuweza kupigania kujua namna bora ya kuishi. Ule vyakula gani, vyakula gani vinakufanya uumwe, vyakula gani vinakufanya uwe imara, mazoezi gani ni muhimu kwa afya yako, hali zote zinazotokea katika maisha yako ni vitu gani ambavyo utaifanya na uwe bora zaidi. Ni muhimu sana kulinda afya yako kwa gharama yoyote ile. Jitahidi sana kujifunza namna bora ya kuweza kujua vile unavyoishi na namna bora ya kuweza kuwa na sustainability, kwa sababu haina maana kutafuta pesa alafu afya yako inapotea. Kutafuta pesa ukiwa umesahau afya yako. Kwa hiyo ni vyema kweli kulinda na kupigania afya yako kwa kiwango kikubwa bila kujali upo katika hatua gani ya maisha, kwa sababu ni kitu ambacho Huwa sichoki kukisisitiza time and again. Kama unafuata video zetu nyingi utagundua kwamba hii ni miongoni mwa vitu ambavyo naisema kila siku. Linda afya yako kwa mikono yako na akili zako zote, kwa sababu ikiondoka ni ngumu sana kuirudisha. Ujuzi mwingine ni uwezo wa kuweka malengo yako na kuweza kuyafikia, kwa sababu watu wengi huwa wanaishia njiani. Wakiona vitu haviji kwa haraka wanakata tamaa. Akili ya mwanadamu imetengenezwa kuwa na vitu vya haraka haraka tu, matokeo ya haraka haraka tu. Jambo likiwa linakuja kwa kuchelewa, akili inachoka, inashindwa kuvumilia, inashindwa kuwa na mwendelezo. Nikwambie tu kwamba mambo mazuri yanataka uvumilivu. Mambo mazuri hayataki haraka. Mambo mazuri yanakuja taratibu taratibu. Jitahidi kulifanya jambo kwa muda mrefu na kulipambania kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yaliyo yenye heri, yaliyo yenye maana huchelewa kuja, hayaji kwa haraka kama ambavyo unaweza kuzani. Kwa hivyo kadri jambo linavyochelewa kumaterialize ndivyo ambavyo litakuja na nyama nyingi. Kama Waswahili wanavyosema, tuendelee kula nini? Tuendelee kupiga mtori, nyama ziko chini. Na ujuzi wetu wa mwisho kabisa ni uwezo wa kusema hapana. Sio mtu wa kwenda kwenye kila kitu, sio mtu wa kubali kila kitu. Pale ambapo hauna nafasi, uwe na uwezo wa kusema hapana. Kitu ambacho hakiendani na fikra zako, hakiendani na misimamo yako, hakiendani na dini yako, jifunze tu kusema hapana na uwe na amani. Iwe ni kitu ambacho unakifanyia mazoezi kuishi na, yani unapotaka kuishi na watu vizuri, wakufahamu kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Uko na mambo ambayo na huwezi kuyafanya na watu wanafahamu kwamba ili jambo huyu hawezi kufanya hili, Inakuwa ni jambo jema kweli. Sio mtu ambaye yani upo tu kila kitu kiambiwa yes, kila mtu kiambiwa yes, kila kitu. Inakupunguzia uwezo wako wa kujiamini, lakini pia inakupunguzia maana yako na thamani yako. Lazima uwe vizuri, jipambanie na ujifunze kusema hapana pale inapostahili. Linda misingi yako, linda misimamo yako, linda falsafa zako za maisha, linda misimamo yako ya imani. Sio tu kila jambo umo, kila jambo umo simply because mkumbo wa maisha unakupeleka. Ujuzi wa kusema hapana ni ujuzi wa muhimu sana kwenye maisha yako. Nilikuahidi kwamba nitakuacha na bonus ambayo itakusaidia kuweza kupiga hatua kwenye maisha yako. Ujuzi ambao na kuacha nao kwenye bonus ni huu mmoja tu. Unaweza usiwe mpya sana, lakini ni muhimu kweli kujifunza na kuishi nao. Mawasiliano mazuri na watu. Unapoongea na watu, jifunze kuwasikiliza, waite kwa majina yao, wanapoongea wasikilize, watie moyo. Unapowasiliana nao, wape muda wazungumze, usiwakatishe. Uwezo wa kuwasiliana ni ujuzi wa lazima kwenye maisha ya kila siku. Iwe ni kwenye kuuza, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ushawishi, kuzungumza na chochote kile unachokifanya kwenye maisha, uwezo wako wa kuwasiliana utawenda kubadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana.